E bana, kama TikTok bado ilikuwa haijapata mkali bosi ama star wa kule mjini TikTok, basi sasa hivi tayari ameshapatikana na mkali mwenyewe ni Princess Tiffah. Aise, Tiffah baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa TikTok kwa kutumia akaunti ya mama yake, amekuwa ni mtu ambaye anakuja juu sana na wamekuwa na idea tofauti tofauti. Unafahamu hii ni mara ya pili sasa hivi itakuwa kuonekana Tiffah akiplay ama akiigiza kwenye TikTok yeye na mama yake. Alafu kitu ambacho kinashangaza watu wengi sana na kinapendezesha watu ni namna ambavyo anavyo play part yake vizuri, ukizingatia yeye ni mtoto mdogo lakini anaweza kuigizia wale wanavyoongea na wanavyofanya mpaka wewe mwenyewe unapenda. Kitu cha sasa hivi ni funika bovu, yani ni jambo ambalo wameliigiza sasa hivi ama wamelifanya, yani kila mmoja amebaki kushangaa na mpaka ameshindwa kushangaa tena kwa namna ambavyo Tiffah alivyoacha watu midomo wazi kwa kitu ambacho amekifanya. Ati amegoma kufagia na amegoma kupika, mama yake akamfukuzia nje. Alafu sasa the way alivyofanya Tiffah, hata ile kuomba msamaha kwamba mama sitarudia tena sijui, na yeye akajifanya anachukua begi lake eti anaondoka, mpaka utakaonea huruma. Kwa upande wake huku mama Dangote na yeye akamkaribisha Tiffah, kamwambia kwani hauna kwako mjukuu wangu, hauna kwenu, hebu fanya ukuje huku Bongo, sio lazima ukae huko na mama, kama umefukuzwa njoo huku. Sasa swali ambalo anajiuliza watu kwamba je, huko ndo ataweza kupika na atapenda kupika na atapenda kufagia? Anyway, hii ni story tu kutokana na TikTok, wala si jambo la kweli, ila ndo vile bana, ni kitu ambacho kinaburudisha. Nami nimekuja hapa kukujuza mawili matatu kuhusiana na hiyo story, watu wameipokeaje, lakini pia Mama Dangote baada ya kusema hivyo replies za wengi zinasemaje. Kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama kengele pia utaibofya. Lakini kwa habari nyingine nyingi zaidi na nzuri, endelea kutufuatilia hapa hapa kwa update kali za kijanja za upande wa burudani utazipata hapa hapa endapo tu utasubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele. Mimi hapa ni Mary Joseph, twende sambamba, then utapata muda ku drop comment yako kuhusiana na hili ambalo nitakalo kwenda kulizungumzia right now. E bana, kupitia Insta story yake Zarina Hassan, mama yake na Tiffah, ameposti hiyo kitu kwamba design fulani hivi walikuwa wanaigiza ama wanaakti ile TikTok, unaona lakini kwa upande mwingine hata Princess Tiffah pia ipo kwenye Instagram page yake pia mama yake ameiweka, na pale ndipo ilipopata watu wengi. Unajua vile Insta story watu wengi sana hawawezi kucomment, ila unapoiweka pale uwanjani kabisa kwenye page, kila mmoja anakuwa na lake la kuzungumza, na watu wengi sana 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 wamependa ama wamependezwa na kitu ambacho amekifanya Tiffah, na wanasema jamani, Tiffah anakuja juu. Unakumbuka hii si mara ya kwanza kufanya, naweza nikasema hii ni kama mara ya pili. Kuna siku pia nilikusogezea story kuhusiana na hili, kwa mara ya kwanza Tiffah kuonekana anaigiza, watu wakasema jamani, kumbe Tiffah ni mkali kwenye mambo mengi, kwa sababu tulikuwa tunamuona Tiffah anapenda sana kupika, anapenda kucheza na kuimba for somehow, lakini hata kwenye kuigiza pia tu akasema jamani Tiffah. Wengine wakamwambia Diamond, hebu muangalie mtoto wako, kweli mtoto wa simba ni simba jamani, unaona na mtoto wa nyoka ni nyoka I say. Yani ina maana ameiga kila kitu kutoka kwa wazazi wake, kwamba kuigiza, yani kuact act kote anakujua yeye, unaona. Sasa hili hapa tena amekuja nalo, ameact na mama yake design fulani hivi kama Tiffah anasema I don't cook, I don't wash, sijui I don't clean, I don't cook, unaona, na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wakajiuliza kwamba imekuwaje Tiffah, unavyopenda jiko, unavyopenda usafi, leo hii imekuwaje? Sasa unajua vile ni kitu ambacho amekiact, of course ni reality. Kwamba inakuwaje mtoto unakataa kufanya kazi, unadhani utaishije hapo nyumbani? Mama yake ni kama alimind hivi akamfukuza kwamba hutaki kufanya hivyo basi toka, akamtolea na begi lake, kitu ambacho kimependezesha wengi. Hata mimi nimejikuta na play video mara nyingi nyingi, ni pale Tiffah alipotolewa begi nje, alafu ile yani hajali kabisa, she don't care kwamba nimefukuzwa huyu mama, niombe msamaha ni nini. Unaona, yeye akachukua tu begi lake akajifanya anaondoka kwa hasira. Watu wakasema jamani, Tiffah we ni kiboko I say, yani hata kuomba msamaha, unaona ni namna gani ambavyo alivyovaa husika. Lakini kwa upande mwingine Mama Dangote pia amecomment kwenye hiyo posti ya Tiffah ambayo aliposti hiyo video, then akaandika "Did she just throw me out?" Yani auliza kwamba Kanitoa nje, unaona. Mama Dangote akacomment akamwambia njoo Tandale Latifa. Yani akamwambia kama mama kakufukuza, embu rudi kwako Tandale, kwani hauna kwenu mjukuu wangu? Mbona una kwenu? Unaweza ukaenda Tandale, unaweza ukaja Madale, unaweza ukaenda Mbezi kwa baba yako hata kama akikufukuza. Kwa hiyo najua watu wengi sana kama I mean wasipo wakiangalia tu kwa haraka haraka wanaweza kaona kama ni kweli hivi Tiffah amefukuzwa nini, na watu wengi sana kwenye upande wa replies wanasema kwani Tiffah una kwenu, rudi kwa baba yako, unaona. Na pale kwenye ile comment ya Mama Dangote kuna replies karibia 100, kila mmoja amekuwa akicomment, kila mmoja anamwambia Mama Dangote nenda kamchukue mjukuu wako, mwingine akamwambia Mama Dangote mwambie Shamte amchukue, wengine wakacheka sana na jibu la Mama Dangote. Alafu Mama Dangote namna alivyo comment, yani hajaweka kimoji cha kucheka, yani amecomment as if yuko serious kwamba yani wasikuletee uchizi, wasikuletee ujinga, rudi kwenu, njoo Tandale Latifa. Akamaliza. Kwa watu wengi sana wakachekeshwa ama wamecheka sana kuona hiyo post ya Mama Dangote, unaona. Mwingine akacomment akasema kwa kweli Mama Dangote kwa kweli arudi tu nyumbani kumenoga. Wengi wakacheka wakamwambia, wakamtagi na Mama Dangote. Huyo mwingine akamwambia wamemfukuza, kamchukue mjukuu wako dia. Mwingine akacomment akasema na kweli, maana alivyopokea hilo begi kwa huruma maskini na kuondoka zake. Of course hapa Tiffah ameua kisawasawa. Mwingine akasema Mama Dangote kwa kweli aje tu Tandale. Mwingine akasema Dangote bora tu kwa kweli Zari asitufukuzie tii wetu. Mwingine akacomment akasema kweli hapo bibi tu ndo ataweza ishi naye kwa namna ya kwamba ya uvivu. Unajua bibi ndo huwa wanadekeza dekeza, ila mama, kuna mmoja akacomment akasema unacheza na mama wa Uganda, ukimfanyia uchizi tu kwamba hutaki kufanya kazi anakufukuza no matter una age gani. Kwa hiyo wengine wamecomment akasema nenda tu bibi kamchukue, kwa sababu kama mtoto anakataa kazi, na mabibi mara nyingi sana ndo huwa wana historia ya kudekeza wajukuu. Labda kwako wewe asipotaka kuosha vyombo, asipotaka kupika, asipotaka kufagia, kufanya usafi, wewe unaweza ukamtetea au ukamfanyia kwa niaba, unajua, na mambo mengine kama hayo. Lakini hii ni aina tu ya acting, wala not serious issue, ni kitu tu cha kuigiza, cha kufurahisha wengi, na ndo kama hivyo kila mmoja amepokea kwa aina yake, afu kila mmoja amependa. Mwingine akasema Mama Dangote haka kana talent, kaendelezeni, angalia kalivyo fiti kwenye hicho kiclip. Of course. Kuna mwingine akasema Mama Dangote mchukue pacha wako. Bibi. Mwingine akaandika akasema homecoming, mwingine akacheka, mwingine akasema who else watch this, yani akasema anauliza kwamba ni nani mwingine aliyeangalia hii mara mia mia, she's so adorable, yani kwamba wengi sana wamekuwa interested kwa kitu ambacho amekifanya. Mwingine akasema mwingine aka comment akasema go to Madale baby girl, take your baby brownie and live in peace. Yani anamwambia nenda zako Madale, kamchukue mdogo wako Nilan, mchukue mdogo wako Nilan na muende mkaishi zenu kwa amani. Mwingine akasema Diamond come get your daughter. Sasa kuna post nyingine ambayo Princess Tiffah imepostiwa kwenye akaunti ya Princess Tiffah, unaona, ikimuonyesha Tiffah anaosha vyombo, afu akaandika hours later. Yaani baada ya kufukuzwa, ina maana design fulani hivi ni kama picha linaendelea, alafu namna linaendelea ina maana Tiffah alienda ku apologize kwa mama yake kwamba mama nisamee, sitarudia. Kwa hiyo unajua vile ukiomba msamaha ina maana uendeleze zile tabia ambazo umekosa. Kama ulikataa kufanya hiki basi unajirekebisha, unaendelea kufanya. Kwa kule alikataa kuosha, alikataa kufagia, unaona hapa anaonyesha, anaonekana yupo zake anaosha vyombo. Kwa hiyo ina maana ile ilikuwa ni jeuri tu, lakini unajua vile yule ni mama, ukifukuzwa na umri wote utaenda wapi? Kwa design fulani hivi kama aliomba msamaha alafu akarudi kwenye majukumu yake, kwa sababu kuna mwingine akasema imekuwaje sasa unaosha vyombo wakati ulikataa kabisa kufanya hizo kazi. Mwingine akasema da, kwa hatimaye umeenda kuomba msamaha na kurejea kwenye majukumu yako na umeenda tena kuosha vyombo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inapendeza kusema kweli kwa kitu ambacho anakifanya. Lakini pia kwa upande mwingine hii video ambayo Tiffah anaonekana anaosha vyombo kweli kila mmoja ameipenda. Wengine wengi sana wamemsifia Zari kama ambavyo wanamsifiaga sana kwa malezi ambayo anawapatia watoto wake, especially Tiffah, mtoto mdogo anajua kupika, mtoto mdogo anaweza kusafisha, mtoto mdogo anaweza kuosha vyombo. Kwa hiyo hata kwa hili hapa unamuona kabisa amechukua video akiwa anaosha vyombo, wengi sana wamependa na kumwambia Zari hongera bana, umekuza, hongera Zari kwa kulea mtoto kwa staili hii hapa, kwamba anajikuta anapenda.
kufanya hivyo. Unaona, mtoto ukimlea katika mazingira hayo, basi automatically anavyozidi kukua ndivyo na ile tabia inazidi kujijenga na kujikuta anapendelea zaidi na kuona kama ni majukumu yake pia ambayo yanamhusu yeye kama msichana, unaona, na kama binti mkubwa baadaye na kama mwanamke wa baadaye. Kwa hiyo Tiffah ndio hivyo naelekea sasa, aliomba msamaha sijui vipi, maana hapa kaandika hours later. Of course hiyo ni kama ni kamchezo tu ka kuigiza, not reality, yani not really, sio serious, ila ni kitu ambacho kama kimekuwa na muendelezo, kwa sababu hapa ameandika hours later, yani kwamba masaa mengine baadaye ndo kaonekana anaosha vyombo baada ya kufukuzwa na kutimuliwa, kutolewa begi lake nje, alirudi kwa mama kuomba msamaha. Tiffah anatufundisha nini? Kwamba kuna watu wenye tabia zile, alafu mama sometimes anakuwa hapendezwi kwamba inakuwaje mtoto mdogo unaanza ujeuri mapema, hutaki kufanya kazi, alafu mtoto wa kike, unaona. Na unapokosa usijifanye mjuaji sana, rudi omba msamaha, endelea na majukumu yako, rekebisha ile tabia ambayo ulikuwa unamkwaza mama yako. Ndio kitu ambacho anatufundisha Tiffah, japo ni katika hali tu ya kuigiza, lakini amekuja juu sana na najua wengi sana wataanza kuiga namna ambavyo imefanywa, kwa sababu wamekuwa ni wabunifu wa kubuni vitu vizuri zaidi, hata ukiangalia hakiboi bali kinapendeza. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi baada ya Tiffah kuigiza tena kwenye hii TikTok na mama yake? Uta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.